Nandy.
Uliona nani, kuna video yake alikuwa Ufaransa, yeye mwanae pamoja na mumewe. Alafu yeye akaandika caption akasema, asante sana mume wangu kwa kutuleta Paris. Uliona waja pale chini?
Hiyo video sijaona
Waje walisemaje?
Akasema, yani umejipeleka mwenyewe na msingizia mume.
kwamba mumewe hawezi kuipeleka familia Ufaransa.
Yani ndo waja sasa, so
Disrespect.
Yes, a very big disrespect.
kabisa. Yani watu wanaona kama mtu fulani hawezi kufanya kitu fulani kwa sababu sio mtu wa kujionyesha, sio hivyo.
Safari ticket ya Paris shilingi ngapi bwana?
Hebu tuheshimiane bwana.
Hey.
Say waja.
Mtu akiamua kuitoa familia yake, watu waheshimu.
Sana toa iPhone 2 tu pale.
Mke ndo kasema, nyie mnaosema sio nyinyi ndo wake wa Billnass.
Utazani lazima yani kwamba yani unaonekana kwenye kuna substandard ya kuishi kwenye familia. Ukimwona huyu unahisi huyu anabebwa na huyu. Hiyo mbaya sana. Mkishaona mnakuwa kitu hiki, hata kama mwanaume apecha lolo, lakini mnakuwa kitu hiki.
Unamaanisha nini kwenye pecha lolo?
Apecha lolo na maanisha kama mimi sina kitu, nimemwoa mwanamke mwenye kitu, ndio wote tuna vitu. Sasa watu waache kuweka substandard kwenye ndoa.
Kwa hiyo vitu vya mke wako vinakuwa ni vitu vyako.
Alafu ngoja niwaulize, nyinyi mnajua vizuri kuhusu kipato cha mume wa Nandy?
Lakini sio bla kuliko hata wao wenyewe.
What do you know about him?
iPhone 2 tu anaenda na kurudi.
Hapo unawauliza sasa wale watu wa kwenye comment.
Wote na mkiwemo na nyinyi.
Ni watu kwenye comment.
Mimi nadhani hili swali ungelielekeza sasa pale kwenye comment pale chini.
Na, pamoja na nyinyi.
Dina si tumelileta. Mchawi binadamu mpaka anatumwa.
Mimi nadhani hili swali liende pale kwenye comment.
Hamna.
Nyie watu mnao comment, mnajua kipato?
Labda mnajua anachofanya mpaka kupata hizo hela. Shughuli zake anazofanya, amepataje hela? Sio kwamba watu kuwaona picha zao mtandaoni means you know a lot about them.
Alafu watu wengi hawasemi maisha yao ya ndani, unajua. Watu wako kimya tu ila wana mzigo.
Na saa nyingine wako kimya na mzigo hawana.
Yeah.
Yaani saa nyingine hauna mzigo na uko kimya.
Na uko kimya.
Yaani unaona na mzigo huna, lakini uko kimya.
Mi ndo maana haya maisha ya mitandaoni na familia haya siyapendi kiukweli.
Kabisa kabisa.
Hapa watu waongee maneno mengi, ukereke, uanze kumwangalia yule mke wako vibaya, uanze kumnunia bure. Kumbe mambo mengine down low.
Yaani umemwoa mwanamke unamwona yuko sawa kabisa, ila waje wanamtoa matatizo. Unaona ukimwangalia unaona kama waje wanaongea ukweli.
Lakini unastuka nini? Kwa mfano watu wakasema labda mwenzio hana chogo, si ndio? Ni flat screen. Na wewe unajua and you are okay na umemposti mwenyewe.
Shapeless. Shapeless, cashless.
Sasa unakuja tena kutuchukia sisi.
Wako ha?
Ili kuondoa kero ndogo ndogo, don't share. You don't need to share.
Unapiga na picha na mkeo?
Ishini tu maisha yenu bila kutuonyesha onyesha mambo, kwa sababu ndio yale tunaosema kwamba ukileta kitu mtandaoni ni umetoa uwanja watu wa discuss, watu waongee.
Watu wa discuss. Feature
Utampangia mtu cha kusema?
Hawezi kumpangia.
Huwezi. Lakini ili kuepuka yote, don't share.
kama huwezi unajua?
Ili uishi kwa furaha na amani.
Yeah.
Lakini uko kwenye spotlight na kuna watu wana lifestyle inasaidia pia kusukuma biashara za kwao. Kwa hiyo huwezi kuzuia, lazima uwe kwa watu.
Na unapomshare
Na kila mtu yuko huru kufanya anachokiweza, imradi asivunje sheria.
Kwa sababu unafanya biashara ambayo inawahitaji hawa watu.
na itoshe kusema unapomshare umemshare kweli ujue kwa watu.
Unapomshare
Umemshare kweli kwa watu.
Lakini kuna mtu yeye mwenyewe saizi uje umshare Dina. Dina yuko pale tayari ana watu wake.
ni spotlight tayari.
Kwa hiyo wewe hata bila wewe kuwepo, yeye alishawahi kuwepo pale. Yuko kwenye spotlight. Sasa huyu utamficha huyu?
Eti umesemaje?
Huwezi.
Eti?
Hivi nimesemaje hapa? I'm sorry. Nitarudi baadaye kidogo.
Kuna watu wafichiki wanajulikana tayari. Kwa sababu ukiingia tu kwenye mziki wa Dina unaonekana wewe ndio umefuata kipato cha Dina. Au
Sasa hapo unatakiwa lije dude ambalo na yenyewe limeshajipeleka kwenye spotlight ya mkwanja.
Giant.
Giant limekuja yani.
African Giant.
Lina migodi huko yani. Limetumbukia hapa. Tunasema yeye dada sasa hivi atateleza mpaka tufe yani. Umeelewa?
Sasa haiwezi kuwa hivyo.
Itakuwaje?
Hii sinema inachezwa kivyake vyake.
Ha?
Script tofauti.
Okay.
Watu na script zao yani.
Sterling Afya.
Siku inaisha kabla ya kuanza.
Selling kafa kwanza yani.
Script hiyo uliotoa wewe sio yenyewe.
Sio.
Hii script yake kitofauti sana. Picha tofauti.
Umeelewa hapo?
Naelewa.
Terminator hivi yani.
Au Predator 2.
Mtu fulani hivi anaingia saa 6 kasoro usiku, 11 alfajiri kaondoka yani.
Alafu hamna
Tunamwona Dina Marios yuko mtupu yani.
Boma ye fulani hivi.
Terminator fulani hivi.
7 usiku nyingine mtu kuruka kuruka tu yani.
Miraba minne.
Movie haina subtitle.
Miraba minne. Jitu kweli kweli yani. Saa 11 kabla mtoto hajaamka ta.
Kashaondoka.
Ashaondoka yani.
Hivyo yani movie kama hiyo yani.
Single again. Single again.
No subtitle.
Jioni ya leo.